Niseme shukrani kwa kuwa karibu nasi Uhondo TV wakati wote, masaa yote, kwa taarifa ambazo zimekuwa zikijiri, lakini pia updates tofauti tofauti ambazo tumekuwa tukiwekea hapa YouTube. Na sisi tushukuru kwa wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kuhakikisha kwamba haupitwi na taarifa yoyote ile ambayo inajiri kupitia hapa Uhondo TV. Na mara hii nikupe taarifa ambayo niko nayo wakati huu ni kuhusiana aliyekuwa mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. Ni kwamba taarifa ambayo niko nayo ni siku chache baada ya kuomba hifadhi katika ubalozi wa Ujerumani nchini Tanzania, aliyekuwa mgombea urais wa Chadema Tundu Lissu amesema leo Jumanne Novemba 10, 2020 ameondoka kwenda Ubelgiji alikokuwa akiishi tangu Januari 2018. Lissu aliomba hifadhi katika ubalozi wa Ujerumani tangu Novemba 2 mwaka 2020 kutokana na sababu ambazo aliweza kuzieleza. Ameieleza Mwananchi Digital leo Jumanne Novemba 10 mwaka 2020 kuwa amesafiri kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia itakayopitia Addis Ababa kisha Vienna, Austria, na kituo cha mwisho kitakuwa Brussels nchini Ubelgiji. Kupitia taarifa ambayo ameweza kuitoa Tundu Lissu kupitia mtandao wa WhatsApp mnamo majira ya saa 9:29 alasiri, amesema ninaelekea Ulaya sasa hivi. Tundu Lissu kupitia ujumbe wake huo ambao aliutuma kupitia WhatsApp majira hayo ya saa 9:29 alasiri ya leo Jumanne Novemba 10 mwaka huu wa 2020, amesema anakwenda nchi hiyo kwa sababu tayari anayo ruhusa ya kuishi huko tangu alipokuwa akipatiwa matibabu. Ni hivyo Tundu Lissu ameweza kuondoka, na ikiwa ni siku chache tu baada ya kuweza kuitisha maandamano ama kutangaza kufanya maandamano yeye pamoja na chama chake kwa ajili ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu wa 2020. Kipi ambacho kimeweza kumuondoa Lissu Tanzania, au yapi ambayo pengine yameweza kujiri kuhusiana na Tundu Lissu hadi kuweza kuondoka hapa nchini? Je, ilikuwa ni mikakati yake tangu awali? Sote hatuwezi kujua kuhusiana na taarifa hiyo. Zaidi yeye ndio mwenye kweli kuhusiana na hicho ambacho pengine amekieleza. Mara hii hayupo tena Tanzania, tayari amekwisha kukwea pipa na kuelekea huko Ulaya. Na hii ni Uhondo TV, na hiyo ndo taarifa kuhusiana na Tundu Antipas Lissu. Hakikisha unakuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika sehemu tofauti tofauti za ulimwengu. Hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV, na hiyo itakuwa moja kwa moja tayari imekwisha kupa tiketi ya kuwa karibu nasi na kupata taarifa mbalimbali, kwa sababu utakuwa umebonyeza alama ya kengele wakati una subscribe, ndio ambayo itakupa ruhusa ya kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri kutoka katika sehemu tofauti tofauti za hapa duniani na ulimwengu kiujumla. Nikukumbushe tu, mimi naitwa Emmanuel Charles, lakini pia unayo nafasi ya kutufuatia kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Facebook, tucheki kwa Uhondo Online TV, Twitter @UhondoTV na Instagram vivyo hivyo @UhondoTV. Hadi wakati mwingine tena kwa taarifa nyingine zaidi ambazo zitakuwa zimejiri, tupo kwa ajili ya kuweza kujuza taarifa hizo.